Naomba kutumia fursa hii kuwajuza update na kuwatoa mashaka mazito kuhusu mwenendo wa series yetu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series, and nitatumia video hii kuweza kuwajuza ni kipi ambacho kinaendelea mpaka kumetokea ukimya mzito kwa kutoka next episode. Kiuhalisia muda sio rafiki na kumekuwa na ukimya mzito, but kwa jitihada zangu binafsi nimefuatilia kwa kina mpaka nimepata update na kujua ni lini inatoka, na mrejesho ninao hapa, wala usiwaze nitakujuza kwamba inatoka lini. Hivyo naomba nikupe sababu dhaniwa au tuseme sababu fikirifu kwa lugha nyepesi, tuite nadharia za kuchelewa kwa next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Japo miongoni mwa nadharia hizi zipo ambazo ni sahihi, jambo la kuhifadhi kwenye ubongo ni kwamba baada ya nadharia hizi nitakutambulisha siku rasmi ya next episode itatoka. Halafu mwishoni mwa ufafanuzi wa nadharia hii nitakujuza pia update mbili muhimu kuhusu House Girl series msimu wa 3 au season 3 pamoja na Bosi Mchawi season 2, yani msimu wa pili. Anyway, nadharia ya kwanza inayosadiki kuchelewa kwa next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series ni maandalizi mazuri ya series. Kwa kifupi, hii series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ni series moja nzuri sana, yani ni series kali kwa kifupi, ambayo ina mafunzo makubwa sana kiasi ambacho inahitaji muda wa kutosha ama muda wa ziada kuweza kuiandaa pamoja na kuianisha matukio na uhalisia wa maisha. Kwa mfano, tumeona Loveness kipindi kile ameenda kukodishiwa chumba guest, si ndio? Kweli alifika guest na kukodi chumba kisha akakaa. Sio amekwenda guest then tunaona ni nyumba ambayo ndani kimetengwa chumba na kufanyiwa kuwa kama guest. So uhalisia wa vitu kama hivyo unatokea pale ambapo panakuwa na maandalizi mazuri ya kujenga kitu kizuri. So nilipokuwa nafuatilia update kwa mdogo wake na Kelvin ambaye anaitwa Malesa, amenijuza kwa mpaka jioni hii hapa nazungumza hapa, mzigo ulikuwa unaandaliwa kwa kumalizia kuingiza nyimbo mpya pamoja na kuedit kazi itoke haraka, and kuna maboresho fulani ambayo walikuwa wakiyafanya kwenye ile nyimbo ambayo Kelvin amekuwa akisikika akiimba pale mwanzoni ama mwishoni mwa nini mwa video. Then nadharia ya pili ya kuchelewa kwa episode ijayo ni baadhi ya characters au waigizaji kuhusika katika kuandaa kazi nyingine za maigizo. Kwa mfano, kuna series ya Penzi la Kijana Maskini na Binti Mwenye Tamaa ambayo inapatikana kwenye akaunti ya Malesa, lakini kuna Penzi la Hasara. Tatu, kuna single movie kule kwa Donta Plus, bado zinahitaji waigizaji ambao wanacheza kwa series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, na baadhi ya sehemu nyingine ambazo kwa mujibu wa muda sitaweza kuzitaja. Nafikiri yote hayo yanaweza kuwa ni sababu dhaniwa au tunasema nadharia ambazo zinapelekea kuchelewa kwa kazi ambayo tunaitegemea. Then nadharia ya tatu hii ipo katika matumizi ya akili kubwa. Ukinisikiliza kwa kutumia ubongo unaweza ukanielewa. Yaani tumia akili yako vizuri utanielewa. Ipo hivi, siku zote kutaka biashara iende lazima utazame mzunguko wa bidhaa yako. Unapoonesha mwenendo mzuri wa kukaribia kuchuma faida ya kutosha, ndipo unaagiza mzigo mwingine. Hivyo kama ukiagiza bidhaa halafu hazijapata kiwango cha wateja wa kutosha kumaliza ile bidhaa ambayo umeiagiza ili uweze kupata faida na hatimaye kuagiza bidhaa nyingine, unaweza kupata hasara kwenye biashara. Na hii ni hatari sana kukubali kupata hasara na ukasema ni kawaida. Amini kwamba siku zote matajiri huwa hawataki hasara. Hivyo katika hizi kazi zipo gharama kadhaa ambazo wanazitumia ili kufanya kazi iwe bora. Pesa zinatoka, pia kuna changamoto za location na maradhi, ni jambo la kuzingatia sana. Na katika upande wa soko lazima mzigo ufike kiwango fulani ili upate faida safi sana. Nafikiri hapo umenielewa vyema. Sasa wacha nikujuze hii series inatoka lini, kisha nimalizie kwa kupatia update kuhusu House Girl na Bosi Mchawi Season 2. Before hilo, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu update tatu. Moja ni update kuhusu series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Pili, update kuhusu House Girl series, na tatu ni update kuhusu Bosi Mchawi Season 2. Then unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unazifuatilia series hizi kwenye account located ama account ambayo mara kadhaa nimekuwa nikikujuza. Kwa mfano, Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series unapaswa kuifuatilia kwenye Donta TV, si ndio? Then House Girl ipo Busati TV, na upande wa Bosi Mchawi Season 2 ipo kwenye account ya Chinga Media.
All perfect analytical review ni hapa Kibox Media. Timu tunakupatia analytical moja safi sana ambazo zimekwenda shule kuhusu prediction review, hakika nipo vizuri zaidi. Bila ya hivyo, nina uwezo wa kusema kwamba unaweza kupata ukakasi kidogo kuweza kupata uhondo wa kile ambacho unakipata, kwa sababu unakuwa nje ya taarifa ambazo nakupatia. Hivyo kama utakisha kwamba unakuwa sambamba na mimi katika analytical review nzuri, lazima utaifurahia kazi ambayo inafanyika hapa Kibox Media. So officially mdogo wa Kelvin Khan ambaye ni Malesa amenijibu kuwa ameijibu Kibox Media kwa next episode inatoka kesho. Sijui kama nielewe, kama jinsi ambavyo unaona hapo kwenye chats ambazo tulikuwa tukichati kupitia WhatsApp. Nafikiri panajieleza vizuri sana. Na sababu kadhaa zimeainishwa hapo ukiangalia. Lakini pia mwanzo kule nimekujuza kwamba kuna ABC kuhusu wimbo na vitu fulani. Then hapo kwenye maandishi nadhani pameandikwa vizuri na Malesa ameweza kuelezea na picha hiyo hapo wakiwa studio, mambo yanakwenda vizuri. Hivyo andaa bando lako safi, kesho mzigo unatoka bila wasiwasi. Tukija kwenye update kuhusu House Girl, jamani, ipo hivi. House Girl series ipo good sana na jinsi ambavyo inasonga ni vyema kwa kiasi ambacho nimekitazama. Kwa takribani wiki moja hivi nimetulia kimya kidogo kwa sababu series inatoka haraka haraka sana. So ninapoiandaa halafu nataka kuposti kisha natoka nyingine, naona kama vile napoteza muda na nguvu pia. Inahitaji muda kidogo niandae. Imetoka saizi unakaa masaa 4 5 imetoka, unakuta bado haileti vile viwango vizuri vya kuweza kukunoa ubongo ama kukupatia perfect analytical review. Hivyo utaratibu mzuri nitaupanga kuona nifanyeje ili tuomoke kwa usawa na kuweza kunoana ubongo ipasavyo. Muda huo naomba niwachombeze kuhusu Bosi Mchawi Season 2. Ni siku kadhaa zimepita, director Midizo aliposti kwa status yake juu ya ujio wa Bosi Mchawi Season 2, and nimekuwa nikifuatilia sana ili kuweza kuwa karibu na wewe kukujuza update kadhaa ambazo zinatoka, si ndio? Hivyo kuna hii video ambayo ameiposti, nitakupatia hapa, mtaisikiliza vizuri kwa sauti yake. Nafikiri inaweza kukujuza kitu vyema kuhusu taarifa hiyo ili uweze kuelewa kwamba ni wasaa upi ambao Bosi Mchawi Season 2 itatoka. Video yenyewe kwanza ni hii hapa.
Kuanzia next week tunatoa season 2 ya Bosi Mchawi.
Nadhani umeisikiliza. Nitawajuza rasmi ni lini inakuja, maana ipo tayari. Ukiona mpaka director anasema hivi karibuni wiki ijayo inatoka, maana yake ni wiki yoyote. But kwa haraka haraka na akili nzuri, nadhani punde baada ya Wrong House kuweza kuisha, basi hii Bosi Mchawi Season 2 itakuja. Finally, mie sina la ziada kabisa. Nilikuwa kimya kidogo, kuna baadhi ya watu nimechelewa kuwajibu comments zao kwenye upande wa box za comments, wala msinichukie wala kuona hasira fulani, ni mambo ya kawaida. Nilikuwa nafuatilia update ili kuona kinagaubaga kinakuwaje. So drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako. Kama una swali nitakujibu. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, hata rafiki yako anashinda kuijibu, kwa kweli siwezi kuipokea, nitaifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.